Yes, habari za wakati huu hapa. Dalali wako mwaminifu hapa kutoka mkoa wa Morogoro. Karibu tena matajiri zangu, mtazame video ya nyumba hii hapa nzuri na ya kisasa kama unavyoitazama tajiri zangu. Matajiri zangu, sitaki kuwaboa, nyumba nzuri ya kisasa, unaishi peke yako kwenye kigeti chako, unaishi mwenyewe. Nitakuja kukuonyesha hivi soon tu. Ngoja kwanza tuende ndani haraka haraka. Hii nyumba tajiri yangu ndo nyumba ya kwanza ambayo unahamia unakuta ina mapazia. Wengi tushazoea kuona fimbo za mapazia, lakini hii ina mapazia kabisa. Hii unaoitazama kwa hivi sasa kubwa na nzuri ya kuvutia ndiyo sebule yetu, sebule kubwa nzuri na ya kisasa kabisa tajiri zangu. Nyumba ina tiles nzuri, gypsum safi, dirisha la grill, aluminium. Si unaona mapazia hayo, usipoyataka tutayatoa, ukiyataka tutakuachia wewe, unabadilisha badilisha, na ukiondoka utayaacha. Korido ya kwenda katika vyumba pamoja na jiko. Hii tajiri yangu ni nyumba ya vyumba viwili, chumba kimoja master, sebule jiko. Hiki chumba master, ili jiko, hiki single room. Ngoja tuanze na hii hapa. Bahati nzuri au bahati mbaya, TANESCO nao wamechukua umeme, hivyo na simu yangu imegoma kuwasha flash. Kwa hiyo utauona tu uwezo na uzuri wa kamera yangu kukiwa hakuna taa. Si vinaonekana jiko zuri la kisasa. Sasa kwa hapa jikoni hivi vitu tutavitoa tajiri yangu. Mapazia tutakuachia, lakini kwenye upande wa jikoni hivi vitu tutavitoa. Huu ni mlango wa kwenda katika public za nje, na hiki hapa upande wangu wa kulia ninapoingia sasa hivi ni chumba master. Nyumba hii inapangishwa shilingi 130,000 kwa mwezi. Nyumba hii tajiri yangu iko hapa Morogoro mjini, maeneo ya Kihonda Mazimbu Road, Manyuki mwisho center hapa. Hakuna shida yoyote. Master bedroom, na hiki ndio choo chetu kikubwa na kizuri. Hata uwe chibonge, mama na baba mwe chibonge, mnaoga bila shida yoyote. Chumba kikubwa kizuri. Ama kwa hakika tajiri yangu, nyumba hii ina vyumba vikubwa na vizuri. Ngoja nifunge mapazia ya watu bwana. Nilikuta yamefungwa, mimi kutaka tu kuonyesha vizuri, kuongeza mwanga, nikaona niafungue bwana. Huu ndo staarabu. Kitakuta kitu kimekaa hapo na kiacha hivyo hivyo. 130,000 kwa miezi mitatu mitatu tunapokea kodi. Nyumba ya vyumba viwili hii tutakuachia ukihitaji, usipohitaji tutaitoa. Nyumba ya vyumba viwili, chumba kimoja master, sebule kama uwanja wa mpira kama unavyoiona, jiko zuri la kisasa, pia kuna public toilet humu ndani kwenye ule mlango uliokuonyesha pale nyuma. Haya, hapa napo nilipakuta kumefungwa. Ngoja niparudishie. Yes. Ehe, yes. Haya, ngoja twende hapa nje. Umeona geti lako dogo lile kwa ajili ya pikipiki, na kuna geti kubwa liko upande wa huku. Kwa hiyo hapa utaishi mwenyewe, unaishi mwenyewe kwa 130,000 kwa mwezi. Unaishi mwenyewe hapa. Umeona geti hapa, umeona geti la gari liko upande wa pili, umeona unaishi peke yako. Mimi tajiri yangu nikutakia siku njema, nikukaribisha kwa moyo mkunjufu. Karibu uje ulipie nyumba hii nzuri na ya kisasa. Hakuna shida yeyote kwenye nyumba hii. Unaishi na familia yako hapa, mita yako ya umeme, bomba lako la maji lipo kwa upande wa hapo, hakuna shida.